Furaha kubwa kusimama hapa. Kuhusu utambulisho wa Sauti ya Watanzania amekwisha sema. Nilikuwa naomba nipe muda kidogo tu nizungumze sehemu ndogo ya umuhimu wa rasilimali zetu na kwa nini tunaiunga mkono Chadema. Ndugu wa Tanzania, Mungu anapoumba eneo lolote au taifa lolote anakupa ardhi, mipaka yako, anga yako na rasilimali za asili ambazo zinakuwa ni mambo ambayo hayawezi kugawanyika au kuwekwa kwenye mikono ya mgeni. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inakabidhi rasilimali zote za asili kwa mikataba ya kizembe kupitia mtu anayejiita mwakilishi kutoka hapa Mbeya. Ndio wajibu wa kuwaomba radhi wa Tanzania wote kwa aibu kubwa tulioisababisha sisi wazee wetu akina Elia Anangisye Mwalulesa, mzee Mwangoka, mzee Mwakangale hawakuwahi kuwa wazee wa ovyo wa kufanya mambo yanayoumiza taifa. Katika hali ya ajabu, sisi tumeenda mahakamani. Saizi kesi inaenda mahakama ya rufaa. Kuna watu wanasema swala la bandari limekwisha. Tunawaambia hivi, tulishatamka na tunarudia, bandari ni urithi wetu, hautauzwa kamwe wala hautakwenda kwenye mikono ya mgeni. Jambo la pili, tunaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi, Tanzania sio metropolitan, ni taifa linaloundwa na makabila yenye mila, itikadi, mfumo wa maisha na maeneo yao ya asili. Wamasai kwao ni Ngorongoro.
Wa Tanzania sio chama cha siasa. Naomba msiitafsiri vibaya. Sisi ni watu ambao tumejiunga pamoja kushinikiza mabadiliko katika taifa letu. Tunapambana na serikali dhidi ya gharama za maisha. Tunapambana na serikali tupate katiba mpya ili tuweze kufanya uchaguzi mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Sauti ya Tanzania, na mimi naomba nikuletee wewe na chama salamu za Sauti ya Watanzania. Naomba niseme neno moja tu ili nimalize. Kwa sababu ya muda narudia. Nimeisema na nairudia kwa sababu ni muhimu sana. Ndugu zangu, katiba ya leo tulio nayo tunaita katiba ya mwaka 77 ilitengenezwa na watu wasiozidi 20 kwa siku chache sana. Katiba ni mali ya Watanzania.